Shinikizo la juu la damu mwilini limeorodheshwa kama chanzo kikuu cha vifo vya ghafla humo nchini, huku asilimia kubwa ya watu wakiwa hawatambui kama wana tatizo hilo. Huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa huo, Mwanahamisi Hamadi alipata fursa ya kuzungumza na Daktari Munyua Kariuki wa kituo cha matibabu cha Equity Afya Kangemi na kutuandalia yafuatayo kuhusu tatizo hilo ambalo sasa pia linaonekana kuwaathiri watu wenye umri mdogo.
Kituo cha matibabu cha Equity Afya sasa kipo karibu nawe. Pata huduma mbalimbali kama vile kumwona daktari, huduma za maabara, kliniki za meno na macho, pamoja na huduma za wataalamu wa watoto na akina mama na huduma nyingine nyingi katika kituo cha Equity Afya kilicho karibu nawe. Shinikizo la juu la damu mwilini ni tatizo ambalo mara nyingi limeonekana kuathiri watu wenye umri mkubwa. Lakini idadi ya walio na umri mdogo ambao wanapatikana na tatizo hili sasa inaripotiwa kuongezeka. Na kama magonjwa mengine, shinikizo la juu la damu ni tatizo ambalo kwa kiwango kikubwa linachangiwa na mfumo wa maisha, watu wengi wakiwa hawatambui mapema kwamba wameathirika.
Umekuja kama na homa ama umekuja una fever, alafu tukikupima pressure tunapata pressure iko high, we mwenyewe haukuwa unajua. Pia kizunguzungu inaweza kuwa pressure, sawa. Na pia kusikia ule hauwezi ona vizuri, unaona kuna vitu in your eyesight, pia inaweza kuwa ni pressure inafanya hivyo.
Mishipa ya damu imebuniwa maalum kuendana na mtiririko ulio sawa wa ujazo wake wa damu kwa kufunga na kufungua mishipa ya damu ndani ya mwili. Na tatizo hutokea pale mtiririko huo unapozidi.
So huo msukumo katika mshipa kama maji tu umekuwa mwingi vile, mshipa sasa imeanza kushindwa kusustain hiyo pressure. Ukipata utaambiwa uko 122 over 80, si ndio? Ya juu yamaanisha ni pressure wakati roho moyo umepiga damu nje. Ya chini yamaanisha ni wakati roho imerelax, hiyo moyo umerelax, damu yaingia tena.
Mambo kadha wa kadha yakisemekana kumweka mtu katika hatari ya kupata shinikizo la damu.
Tukianza na yenye haiwezi badilishwa ni kama uzee, age, si ndio? Kama ni mwanaume mostly hapo 55, kuanza miaka 55 kwenda juu. Kama ni mwanamke mostly kuanza 65 kwenda juu.
Huku wengi wanaopatikana na tatizo hili wakilazimika kutumia dawa kila siku ili kudhibiti hali hii.
The first thing ni stroke, ama namba 2 tunaangalia macho, pressure itaharibu pia macho, so unaweza kosa kuona ama kuona yako isikuwe mzuri, sawa.
Kwa upande mwingine, dawa hizo zikionekana kuwa changamoto kwa wagonjwa kadhaa.
Usiachishe dawa kwa sababu unaona hazipeleki vizuri. Rudi kwa mhudumu wako, mwambie, mimi nafura miguu, napata shida ya tumbo, kichwa kinaniuma sana, na ilianza after nimeanza kunywa hizi dawa.
Na huku wataalamu wa afya wakitaja tatizo hili kama chanzo cha maafa mengi ya ghafla, wanashauri mabadiliko ya mfumo wa maisha haswa kwenye lishe na mazoezi ili kuweza kudhibiti hali hii.
Watu wajiangalie pressure. Usikae tu hadi ile siku itakulemea ama ile siku utapata stroke ndio tutajua sasa ati una pressure.
Kwa sasa watu wanene, wembamba, watu wazima na hata watoto wanapata shinikizo la juu la damu mwilini. Unaruhusiwa kutumia aina mbalimbali za kadi za bima na mbinu nyinginezo kufanya malipo kwenye kituo cha matibabu cha Equity Afya. Nikiripotia Siha na Maumbile, jina langu ni Mwanahamisi Hamadi.